Imeondoa mawe yaliyokuwa yameshika akili za watu wakawa vichaa. Hata angekuwa ni kichaa, nguvu hiyo ndio iliyong'oa mawe hayo ya ukichaa wao, wakawa ni watu wa kawaida. Nguvu hiyo imeng'oa ukimwi kwenye miili ya watu, watu wakawa wa kawaida. Imeondoa kansa, imeondoa kisukari, watu walio paralyzed wakiponywa, watu wenye matatizo ya vizazi, watu wenye matatizo ya maisha ya laana za koo zao walifunguliwa. Leo wanamtukuza Bwana kwa sababu ameweka huru, maana Mungu ni muondoa mawe. Sema amina. Hakuna jiwe ambalo ni gumu, hakuna jiwe ambalo ni zito, lakini Yesu ana uwezo wa kwenda kulipanchi na kulitupa pembeni. Sikiliza, sikiliza, nimalizie katika kipengele hiki, ufafanua kidogo. Unajua mawe ambayo nazungumzia ndio yaliyokuwa yanawekwa kwenye makaburi, hata kwa Yesu yaliwekwa. Lile jiwe kwa Lazaro lilitolewa na watu, lakini jiwe lililowekwa pale kaburini kwa Yesu waliondoa malaika wenyewe. Mkisoma huwa unasikia malaika walikuja wakajua kabisa tatizo hapa ni nini? Jiwe. Sio kwamba Yesu ni mfu, sio kwamba Yesu amekufa hawezi kufufuka. Sawa, Yesu amefufuka, lakini hataweza kutoka hapa. Tatizo ni nini? Jiwe. Malaika, maandiko yanasema alichukua jiwe wakaliviringisha, kisha wakalikalia wanaume kwa mikongo. Haleluya! Wanaichukua kansa, wanainyonga nyonga, wanaikusanya. Ukienda chooni imetoka kansa. Wanachukua kisukari, wanaikorota ndani ya mwili. Ukiamuru iondoke kwa njia ya haja ndogo, kisukari kwisha. Anakamata tumbo la uzazi lisilozaa, analisetiseti, analitengeneza, anaweka vizuri mirija, watu wakitafuta mtoto anazaliwa. Haleluya! Wanafanya mchezo na malaika wale kule, si walitoa watu, lakini hili la huko acha mchezo bwana. Malaika wakalichukua jiwe, anasema wakaliviringisha, kisha wakalikalia kwa mikono. Mwanaume mkuu wa wanaume wote wajiitao miungu duniani akalikalia, alafu wametulia namna hiyo. Wanamwambia bwana mkubwa, pita bwana, pita bwana mkubwa, wewe bwana, mauti imekushinda. Mauti ilimkataa Yesu, ikasema wote tunawameza, lakini huyu hapana. Hivi unafahamu kwamba nguvu ya Yesu ikiwa ndani, ikipenya ndani, unakataliwa wewe na kila kitu. Mauti inakukataa, kansa inakukataa, ukimwi unakukataa, magonjwa aina mbalimbali, shida na dhiki zinakukataa, umaskini unakukataa, hata ukoo pia saa zingine unakukataa, wachawi nao wanakukataa, waganga pia wanaweza wakaa kukataa, na majirani wakati mwingine wanaweza wakaa kukataa. Haleluya!
Amen. Haleluya
Namfurahia Yesu. Yaani leo nasikia ni kama vile kuna machapati ya nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana.
Unajua ujumbe ulikuwa unanena tangu juzi. Nikamwambia nini? Kufufuka, kufufua. Kufufua. Sasa kufufua nini? Unataka kufufua nini? Sasa kufika jana naongea na Mungu. Naambia Mungu, hivi ni kweli ndio ujumbe huu kweli? Unataka ufufue nini? Anasema kufufua tu, kufufua. Watu wanataka kufufuliwa. Nikasema yaani mpaka ikanifikia mahali nikaanza kusoma majira. Kwani majira gani? Kwani majira gani? Niliposoma namba za majira leo nikagundua ni majira ya urejesho. Haleluya, majira ya urejesho. Haleluya. Nikasema kumbe ni majira ya urejesho, yaani kurejesha kilichokuwa kimekufa. Nataka nikwambie mahusiano yaliyokufa kwa jina la Yesu, yale yaliyo mema yatafufuka. Nataka nikwambie kazi iliyokufa itafufuka, biashara iliyokufa itafufuka, ndoa ambayo imekufa itafufuka, na amani iliyokufa itafufuka, afya iliyokufa itafufuka leo hii kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kufufua. Vyote vitafufuka, vitawekwa huru, vitawekwa mbali na kaburi. Alipofunguliwa aliamua nenda zako, na wewe leo utafunguliwa, unakwenda zako kwa amani kabisa, kwa neema kubwa kabisa. Unaenda na wewe malaika wakishangilia, wanasema huyu mtu amefunguliwa. Sema amina. Kuna vitu vinaweza vikashindana na hili jina la Yesu.
Kuna vitu unaweza ikashindana, lakini sio mawe ulionayo maisha, sio hayo mawe. Huyu ni Bwana ambaye akishusha nondo kwenye jiwe. Huyu ni Bwana ambaye akishusha lile libaruti fataki lile, sinasiaga na unalipua kule. Ila kwake Bwana usilifananisha na vile. Hata lingekuwa ni jiwe mzinga wa namna gani, limegangamala hapo, limekushika muda mrefu, mpaka watu wakikuangalia wanasema hivi, huyu kweli huyu mlokole gani yule, jinsi alivyo maisha haya. Lakini ghafla wanakuja wanasema, hiyo ndio tunasema mlokole gani? Kajiunga na Freemason siku hizi. Yule siku hizi kajiunga na Freemason. Kwa nini? Kisa wamekuona unaanza kuvaa na wewe vitenge unapendeza, unavaa na wewe mawaksi unapendeza, ukipita yaani ndio huyu. Ndio huyu. Wanaanza kuwayawaya kwa sababu Yesu amelivunja jiwe, ameliweka pembeni na amelikalia mwenyewe. Haleluya! Sikiliza nikwambie, pale Golgotha siri zote za kuvunja mawe na kuyaweka chini ilifanyika pale. Wataalamu wanasema kimo cha kilichoko pale kutoka usawa wa bahari pale Golgotha pale juu ya msalaba, yani palikuwa ni 73. Yaani palikuwa ni mita kutoka usawa wa bahari 777 mita zile kutoka usawa wa bahari, watafiti. Yaani ni kwamba yeye ni Mungu wa ukamilifu, wa ukamilifu, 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 sio wa kubahatisha. Unajua baraka za Mungu hazitoki nusu nusu, ni kamilifu. Ukiomba mume unapata mume mkamilifu. Jana nikamwambia yule dada, akasema sasa dini yangu, nikamwambia sasa nimekuja kuombea mimi. Akitokea mume sasa ameokoka anataka kuoa wewe, itakuwaje sasa? Utamwambia dini yangu, sasa utakuwa unaikwepa baraka eh? Akacheka. Nikamwambia si unataka mume mwema? Nikamwambia vipi, nataka nikuombee upate mume ambaye atakuoa wewe na wengine watatu juu, au nikuombee huyo? Si unataka huku kwetu unapata mume mwema. Unataka nikuombee upate mume ambaye atakishakuoa wewe anakuongezea na wengine watatu? Akasema sio kihivyo sasa. Nikamwambia sio kihivyo, si umesema kwamba unataka nikuachie imani yako? Mimi nikamwambia baki na dini nikupe imani yangu. Maana imani yangu ni yatoka kwa Mungu. Utakuwa na dini yako na utakuwa na Mungu ndani. Haleluya! Na hapo ndipo chochote unachotaka utapata sasa hivi. Mimi ungeniombea tu kwa kweli nipate hadi. Nikamwambia si unataka mwema? Anasema sasa ina maana nikamwambia akitokea nje ya neno la Mungu, maana yake anakuja kukufinya moyo. Anakuja kuchomeka mkuki kwenye moyo. Je, unamtaka huyo? Akasema hapana. Nikamwambia sasa maombi. Sasa sitakuwaje? Nikamwambia sasa nikwambie, nenda. Huwezi kuamini, imebidi pale tu nishukuru Mungu. Baada ya kumshukuru Mungu nimemwacha, nikamwambia nenda kwanza. Unajua kagoma kabisa. Kagoma kwamba kama anakubali nimuombee, lakini kama nikimuombea nisimwambie masharti ya kwamba asiende kwa mganga wa kienyeji. Na mimi nikamwambia basi sikuombei, nenda kwanza kazurure, ukimaliza ukiona umeshindwa njoo. Maana najua hawatakuja kufanikisha kwako maisha. Mbona unanilaani? Nikamwambia ndivyo ilivyo. Ndivyo. Nikamwambia nikuulize sasa hivi una miaka mingapi hapo? Akanitajia miaka, nikamwambia miaka yote hiyo ulishafanikisha? Akasema bado. Sasa nikikwambia kwamba bado hutafanikiwa, kuna shida gani wakati hata mwanzo pia kufanikiwa? Haleluya! Nikamwambia mkubali Yesu aweze kuingilia kati. Jina lake anaitwa mkombozi wa mambo ya watu, tena mtetezi, tena wakili wetu, anatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nataka niwaambie kuna guarantee katika ukombozi ulioko ndani ya huyu Yesu. Hakuna jiwe linalokusumbua hata lingekuwa limekushika miaka mingapi. Nataka nikwambie leo tutakapokwenda kuomba, jiwe litavunjika, jiwe litapasuka vipande vipande, na utashangaa njia yako tayari imefunguliwa. Sasa mara nyingi mawe ya watu ni mengi yanayosababisha matatizo, ni mengi aina mbalimbali. Mwingine jiwe lake uvivu, anashindwa kufanya kazi, haaminiwi kazini. Mwingine jiwe lake ni wizi. Mwingine jiwe lake labda ni mtu mwenye mdomo sana mbele ya mume wake, kwa hiyo ndoa inakosa amani kwa sababu ana mdomo sana. Hilo ndio jiwe lake, anatakiwa aliondoe. Mwingine inawezekana ni kuto Kutii tu kwa bosi wake inakuwa sababu ya yeye kuondolewa. Mwingine inawezekana haonyeshi upendo kwa mke wake unavyostahili, mpaka ndoa inawaka moto, hilo linakuwa jiwe kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mawe hayo lazima yaondoke. Haleluya. Mwingine pengine inawezekana ni kwa sababu ya ukoo wake aliyokulia, wenyewe unaamini ushirikina, mpaka ameingiwa na maroho ya ajabu ya magonjwa yasiyojulikana mwilini mwake yanamtesa, lakini kumbe tatizo ni mizimu huko ya ukoo imemletea shida. Mwingine inawezekana mipango yake ya kiroho haiendi, sababu kubwa ni kwamba pengine hajawahi kufanya agano sahihi na Mungu tangu ameokoka, bado anawaza dini yake, bado anawaza alikotoka, anawaza Misri, bado anawaza nitaachaje ile dini yangu, nitaachaje dini yangu, huku Yesu, huku anawaza dini, na limekuwa jiwe. Kila akitaka kuzishika baraka, jiwe linamwambia lakini dini yako, lakini dini yako, linamsumbua. Matokeo yake maisha yake yamestaka, yamekwama hapo, kwa sababu limewekwa jiwe ambalo limemshika. Naomba usimame pale ulipo ili tukakomeshe mawe yanayozuia sisi tusitoke, wewe usitoke. Sikiliza, mimi nimetoka kwenye makaburi kwa jina la Yesu, na wewe utatoka kwenye kaburi kwa jina la Yesu, na wewe utatoka kwenye kaburi kwa jina la Yesu. Hilo kaburi la magonjwa, hilo kaburi la kiroho linalofanya unashindwa kuomba, hilo kaburi la kuzuia ili kwamba ushindwe kuwakemea wachawi wakakimbia, hilo kaburi linalofanya jamaa ambao unafanya nao kazi wasikuamini, hilo kaburi linalofanya usiajiriwe, hilo kaburi linalofanya biashara isiende, hilo kaburi linalofanya ndoa yako inakosa amani, linakwenda kufunguliwa na jiwe linaondolewa, na kwa jina la Yesu leo ndio siku mambo yanakwenda kunyoka kukaa sawa sawa kama lile lango kwa jina la Yesu. Shetani hana uwezo wa kushindana na nguvu ya Mungu. Shetani hana uwezo wa kushindana. Alishindwa wakati pale kwa Lazaro, alishindwa mbele ya kaburi la Yesu, ataendelea kushindwa tena leo. Alishindwa gerezani kwa Paulo na Sila walipokuwa gerezani, ameshindwa na kushindwa, na leo pia ameshindwa mahali hapo. Na saa imefika, ni saa ya kujidibulia tu miujiza, saa ya kujichotea tu, saa ya kujitamkia na yenyewe inakwenda kuota. Unatamka inakwenda kutokea, inatamka inakwenda kutokea. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Funika macho yako kwa uaminifu, nikupeleke katika ulimwengu wa roho. Usafiri nami katika ulimwengu wa roho. Funika macho yako, weka mikono yako mbele za Bwana kwa unyenyekevu kabisa. Uanze kuongea na Mungu sahihi, uanze kuongea na Mungu sahihi. Kuna jambo unataka liweze kufanyika. Najua kabisa kuna wengine hapa wana heka heka za familia yao, mambo yao ya ndoa yanasumbua. Kuna wengine hapa pesa inaleta shida, na tatizo ni kwamba hailetwi pesa kwa wakati unaotakiwa. Kuna wengine wako hapa wa maisha yao yamekuwa blocked, yamezuiliwa kwa sababu tu ni kwamba kuna maeneo katika maisha yake hajaweka sawa katika ufahamu maeneo ya hekima alionayo. Kuna wengine bado uchumba unavurugika, lakini kwa sababu tu kwamba maisha yake yamekuwa hayalengi katika neno la Bwana, amekuwa akijionyesha upendo sana kwa mchumba wake kiasi ambacho mchumba wake amedharau upendo ule, amemchukulia ize kwamba huyu ni wa kawaida tu. Lakini kama laiti angejua, angesimama imara akajithamini, saa hii ingekuwa tayari vigelegele vimepigwa. Kuna wengine inawezekana ametafuta kazi hajafanikiwa, kumbe sababu kubwa ni kwamba anatumia kuhonga pesa, anafikiri pesa itasaidia. Pesa haina nguvu, kuna mahali inashindwa. Nguvu iko kwa Yesu. Mwamini Yesu sahihi, na kwa jina la Yesu narudi kwenye nafasi yako. Wewe unanitazama katika mtandao, katika YouTube ama katika Facebook, nataka nikwambie kwa jina la Yesu, leo ndio siku yako ya kufunguliwa. Moto umeshawaka na malaika wameshashuka tayari kuibeba lile jiwe. Twende pamoja katika hii. Sema, ee Baba wa mbinguni, najua ya kuwa unanisikia na hata sasa utanisikia kama Bwana Yesu alivyosema. Baba, ninaleta kwako mawe yaliyozuia mambo yangu. Leo ni siku ya kwenda kuyapasua, kuyavunja na kuyaharibu, na yataharibiwa kwa jina lako. Baba, ninaomba kwa ajili ya majirani zangu ili wajue wewe ni Mungu, kwa ajili ya marafiki zangu ili wajue wewe ni Mungu, kwa ajili ya watu wote wa ukoo wangu wajue ninaye Mungu. Naomba jambo hili leo, japo lilikuwa ngumu siku nyingi, ndio ninalileta kwako Bwana, nami ninakwenda kuomba msaada wako ukaonekane, Lako lile zito, unajua kwamba tatizo kabisa. Leo ni siku ya kushughulikia hilo. Leo inatakiwa hilo liangamie, kama ni kuangamia liangamie, na lile la kufufuka lifufuke, yale ya kufufuka yafufuke, ya kuangamia angamie. Mambo ambayo yametolewa kwenye makaburi lakini yanakuwa yanasumbua, pengine ni mizimu imetoka makaburini, ni magonjwa yametoka makaburini, ni taabu imetoka makaburini, inasumbua. Leo ni siku ya kuyarudisha makaburini na kuyapigilia na mawe huko. Jiwe kuu ni Yesu, na yale yaliyozuiliwa kwa mawe ambayo hayatokani na Mungu, kwa mawe ambayo yamezuia ili usifufuliwe, leo ndio siku kwa jina la Yesu. Saraba pa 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 sharaba katarabosaka, pepo za aina zote leo toka kwa jina la Yesu ndani ya maisha ya watu. Leo ndio siku, leo ndio siku, leo ndio saa, na hii ndio saa kwa jina la Yesu. Amwambia Yesu, jiwe lako, jiwe lako ni lipi? Itakwenda kuita radi ya Mungu juu ya hilo jiwe, likiwa ni jiwe la ukimwi, likiwa ni kansa, ikiwa ni uvimbe, ikiwa ni utasa, ikiwa ni magonjwa aina yoyote. Wewe unanitazama katika chombo chako, wewe unanisikia katika chombo chako, kwa jina la Yesu ndio saa. Huo ugonjwa bye bye, hiyo dhiki bye bye, roho ya kopela bye bye, madeni yote bye bye, kesi ile ndo bye bye, shida katika ndoa bye bye, kwa heri, kwa heri, kuwa single bye bye, hakuna kuishi bila wenzio tena. Leo ndio bye bye. Anza kupiga bye bye katika roho, maana tunakwenda kupavunjwa. Utashangaa ile jiwe likishapigwa, utaona baraka mbele yake, utaona baraka zako, utaanza kuhisi uzima, utaanza kuhisi baraka, utaanza kuhisi yale uliyokuwa unayakosa yanaanza kuja. Hii ndio saa, haleluya. Ori baba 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 baba, fire, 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 fire in the name of Jesus Christ. It's going to break all the stones which has been hidden you in the tomb. That whatever has been hidden you in the tomb, whatever has been hidden you in the grave, whatever blessing in the grave has been hidden by the stone, today is the day. Today is the day. I'm going to call the thunder. The thunder is going to come over the stone. It's going to break it in 7 pieces in the name of Jesus Christ. Whatever comes against your life, in the name of Jesus, I break it in the name of Jesus. Break it in the name of Jesus. Break it in the name of Jesus Christ. I automatically break it in the name of Jesus Christ. It is broken in the name of Jesus Christ. Whatever stones are broken, whatever he have been hidden, have been holding the blessing of yours. Today is the day, this is the hour, this is the time. We are going to break it down in the name of Jesus Christ. Tunakwenda kuvunja hiyo saa. Wewe uliyeshikwa na chochote ambacho kimekushika, saa hii ndio hii. Ungana na watu wa Lango la Baraka, Lango la Baraka Tanga City, kwa nabii wa ishara, tukatabiri pamoja kuangusha kabisa. Kama ukuta wa Yeriko ulizungukwa na kelele tu ukaanguka mpaka chini, mawe mazito ya ukuta wa Yeriko yaliyopigwa chini, leo tena yanaanguka ya ukuta mwingine wa maisha yako yaliyokuwa yamekushika. 1, 2, 3. Sasa tunakwenda kufungulia katika jina la Yesu. Tunakwenda kusema mambo makuu ya Mungu ya kinabii kwa jina la Yesu. Sema na mimi sasa, sema: Baba yangu, hayo ndiyo mawe na hilo ndiyo jiwe kuu lililoshika mambo yangu. Nanyoosha mkono kwako, ninaita radi ya kiroho, naita radi ya kiroho juu ya tatizo langu, radi ya moto wa Mungu, iachilie, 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 ikapasue katika jina la Yesu.
Ninabadilika sasa, ni mtu mwingine, ninakuwa mtu mwingine. Nimetoka katika kaburi, nimetoka katika sanda ya matatizo yale, yamevunjwa vipande vipande, nami nitashuhudia